Hii ni news update kutoka hapa Global TV, ikiwa leo ni Novemba 5 mwaka 2019, ikitokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambapo leo mahakama hiyo imewaachia kwa dhamana waliokuwa viongozi wa klabu ya Simba, yani Evans Aveva na Godfrey Nyange, baada ya kukidhi vigezo vya dhamana yao. Ikumbuke kuwa wiki kadhaa zilizopita mahakama ilitoa uamuzi wa kuwafutia mashitaka mawili ya utakatishaji fedha waliokuwa nao viongozi hao wa Simba, lakini baadaye serikali ilikata rufaa juu ya maamuzi hayo. Aveva na Kaburu wanashikiliwa kwa makosa 9 na mawili yakiwa ni ya utakatishaji fedha pamoja na mengine ya kughushi, ambapo aliunganishwa na aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili Zachariah Hans Poppe. Endelea kuwa karibu na Global TV ili uendelee kupata update mbalimbali tutakazokuwa tukikuletea. Jina langu mimi ni Kisa Daniel, endelea kutazama Global TV.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.